Crazy Rocket now available on PMBet.
Bwana Frank Yanga, safari ni ndefu sana toka Tanzania, Dar es Salaam mpaka Kigali, Rwanda. Nia kuja kuiona Yanga, na Yanga kweli imeibadilisha mji wa Kigali ndani ya siku moja tu. Kigali yote imekuwa kijani na njano. Hii ina maana gani kwenu wananchi?
Hii ina maana kubwa kwamba kwa ukanda huu sasa hivi klabu ambayo unaweza ukapoteza muda wako kuiangalia ni Yanga Afrika. Klabu ambayo unaweza kupoteza hata gharama zako kuiangalia ni Yanga Afrika. Ukiangalia sasa hivi mpira wa Yanga Afrika ndani ya pichi, na ukiangalia mpira wa timu zingine ndani ya pichi, utagundua kwamba ladha iko wapi. Sawa? Utajua hilo. Na ndio maana ukiangalia washabiki, shabiki wewe mwekee timu yako nzuri tu, popote ataifuata timu yake. Kama wewe una timu ya ajabu ajabu, sidhani hata Costa tano zitafika, zitaenda mbili, tatu au imezidi sana moja. Au wengine mpaka kuhamasishana mipakani, kwa bana, mbona nyinyi hamwendi, mbona hamwendi? Sisi hatuhamasishi, sisi timu yetu ni bora, ndio maana tunaifuata sehemu popote ilipo. Na ndio maana kabla ya kuchagua uongozi wetu wa klabu yetu tulitumia muda mwingi sana kuwajua wale viongozi. Manake baada ya kuwagundua basi timu imekuwa bora, tunatoa mtu tunaweka mtu.
Ukiangalia baadhi, ukipita maeneo haya, jezi za Simba ni nyingi sana. Na wakati huo huo kule Ndola kwao kuna mechi inachezwa timu yao. Hii inamaanisha nini?
Hii inamaanisha sasa hivi Simba ametoka kwenye mvuto wa mpira. Kwamba hata mashabiki hapa wa Simba wapo wengi, lakini Ndola kule hawapo. Maana yake kwamba timu yao washaanza kuisusa. Hii sio picha nzuri kwa klabu yetu, klabu ya Simba. Hii ni picha mbaya sana kwa sababu tunakoenda kwenye misimu miwili mitatu tunakwenda kuizika kabisa. Tunakwenda kuizika kabisa Simba. Sababu gani? Sababu ni kwamba timu ishakosa mvuto. Ukiangalia mpira ambao Simba inacheza miaka miwili mitatu minne, sio huu ambao unacheza sasa hivi. Sasa hivi mpapate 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 goli. Sisi hatuna mambo kama hiyo. Zinapigwa counter attack, zinapigwa zile ndizi za kutoma. Waangalia, angalia mtu kama Aziz Ki akiwa na mali, yani maana yake mpira, akiwa na mali huwezi kumfananisha na mchezaji yoyote wa Simba au mchezaji yoyote wa Azam. Akiwa na mpira tu. Hapo pasi hajaitoa. Twende kwa Yao Yao. Akiwa na mpira huwezi kufananisha na mchezaji wote wa ligi kuu ya Tanzania bara hapa. Sawa? Tunaenda kwa Mudathir Yahya. Muda ili upate Mudathir Yahya mwingine. Kuna mchezaji mmoja alikuwa anacheza Juve, alikuwa anaitwa Pavel Nedved, unamfahamu wewe? Yaani ni eneo hilo, maana yake anakukaba anakushambulia, anakukaba anakushambulia. Maana yake ni nini? Kila Mtanzania au kila mwananchi au kila mwana Yanga anatamani aende kuona ladha. Leo Yanga ikicheza kuna ladha nyingi sana. Kuna ladha za Kongo, kuna ladha za nani? Za Zambia, kuna ladha za Ivory Coast, kuna ladha za Zanzibar, kuna ladha za Tanzania. Maana yake kwamba unatafuta ladha zaidi ya saba ili upate. Ukiangalia chenga ya Ivory Coast ni tofauti na Mtanzania. Ukiangalia chenga ya labda Maxi ni tofauti na mtu labda kutoka Burundi au kutoka labda huku wapi huku Zambia. Ndio maana ukiangalia sasa hivi tangia aingie Maxi tu watu washaanza kumkataa Chama wao, wanaanza kusema sasa Chama ni yupi, ni huyu ni huyu. Umeelewa? Waandishi wa habari na wale wa uchwara tayari nao washaanza kupita mlango huo, wanaanza kusema oh, sasa Chama mwingine amekuja Tanzania. Niwaombe waandishi wa habari msitulinganishie mchezaji wetu Maxi na mambo ya kipumbavu. Tuacheni sisi tunaitengeneza timu yetu. Maana yake kwamba sasa hivi tukikupiga wewe tangaza tu. Usipotangaza tunakurudia tena, tunakurudia tena, tunakurudia tena.
Bwana 5-5 leo tunaona 5-5 zinaendelea.
Huu ni mashindano ya kimataifa kiasi kwamba kila mtu anafocus ashinde mechi yake. Leo hao wenzetu hii ni mechi yao ya nyumbani. Sana sana sisi tutachokifanya tutaipunguza ile dozi. Ili akifika kwenye maeneo yetu ya machinjio ndio tumpe ile neno la tano. Akijiachia. Unakumbuka Tanga pale Simba kidogo kajiachia mbili wakazikataa. Je, angejiachia vizuri zingefika saba, ila katulia, kapaki basi lake vizuri, kaimaliza mechi kwa penalti. Kwa hiyo leo hii ni mechi ya kimataifa. Na ikiwa ni ya kimataifa, kila mtu anafocus na mechi yake ya nyumbani. Lakini leo sasa tumeibadilisha sasa Rwanda kuwa hii ni mechi ya nyumbani. Maana yake wakija nyumbani Tanzania ni zaidi ya nyumbani. Maana yake kwamba watajuta kitakacho wakuta, watajuta.
Waambie wajue hilo.
Na niwaambie wasirudie tena mchezo wa kuleta Rwanda. Ukileta Rwanda sasa umepeleka Yanga Zanzibar. Ukileta Rwanda sasa umepeleka Yanga nani? Wapi Tanga hapa. Ukileta hapa Rwanda sasa umepeleka Yanga maeneo ya Mwanza. Kwa hiyo Yanga upande wa Afrika Mashariki na Kati Manake sasa hivi ni giant, ni giant mkubwa. Ukianza kumgugo Yanga sasa hivi unamkuta kileleni, yuko nafasi ya tatu, kuna watu wanawasubiri.
Shukrani.
Asante sana.
Royal Sports, zawadi za kila wiki, simu janja, pikipiki na zawadi kubwa ya Toyota IST mwisho wa promotion hii.